Kutathmini wazo la biashara. Biashara ni kitu ambacho kila mmoja anaweza akafanya, lakini lazima tufanye tathmini. So kwenye kitabu cha Mtaji kuna namna ambavyo unaweza ukatathmini wazo la biashara, na nimeorodhesha vitu 8 ambavyo vinaweza vikakusaidia kutathmini wazo la biashara. Lakini kitu cha kwanza ni demand. Demand of the product or demand of the service or demand of the business that you want to start. Kwenye eneo ambalo nataka kuanzisha hiyo biashara ni kitu ambacho kinakusaidia kujua inahitajika, kuna uhitaji. Lakini kitu cha pili ni dependability ratio. Biashara zote ambazo zinafanya vizuri na zinafanya sales kubwa, zinafanya mauzo makubwa, zina dependability ratio kubwa. What do I mean? Zina utegemezi. Yani mimi kama nauza kuku, nina biashara kadhaa ambazo zinategemea bidhaa yangu ili ziweze kufanya biashara. Bucha wanahitaji kuku, mamalishe anahitaji kuku, hoteli wanahitaji kuku, restaurant wanahitaji kuku, kibanda cha chips wanahitaji kuku. So in order for them, all of them to work, wanahitaji kuku ambayo mimi nafuga. So dependability ratio yangu ni kubwa, kwa maana kwamba nisipouza kwa mamalishe nitauza kwa mtu wa bucha, nisipouza kwa mtu wa bucha nitauza kwenye hotel, nisipouza kwenye hotel nitauza kwenye restaurant. Ni mimi sasa kupambana kujua kwamba dependability ratio yangu ni kubwa na nihakikishe kwamba nafikia hayo maeneo yote. Lakini kuna kitu kinaitwa consumability ratio. Mtu anayeuza vocha ya shilingi 1000 inayonunulika kila siku au hata mara tatu kwa siku ni tofauti na yule ambaye anauza mwamvuli au anauza simu. Consumability ratio ni tofauti, utumikaji, ile ratio ya utumikaji. Kuna bidhaa zinatumika kila siku na unaweza ukakuta kwa siku mara tatu. Mfano, mtu anayeuza maji, naweza nikanywa lita 3 za maji kwa siku, lakini siwezi nikanunua simu 3 kwa siku, siwezi nikanunua miamvuli 3 kwa siku, haiwezekani. Kwa hiyo consumability ratio iko tofauti. Of course kuna na vitu vingine ambavyo lazima uviweke into consideration.